Ajili ya kufanya mambo mbalimbali kwenye sekta ya afya, kulipa posho za motisha, kununua madawa, kununua vifaa tiba, kujenga majengo na fedha hizi ni nyingi sana kiasi kwamba uchumi wetu hauwezi kuhimili kishindo cha kukidhi mahitaji yetu yote. Kwa hapa kwenye hospitali ya Ocean Road tuna changamoto kubwa sana ya tiba. Wagonjwa wa saratani wanapata shida sana kupata matibabu, kwa sababu hapa akiambiwa hakuna dawa kwenye taasisi hii, maanake aenda kanunue kwenye taasisi za private, maanake unaongelea 800,000 kwa dozi moja, na akifanya leo 800,000, wiki ijayo 800,000, wiki nyingine 800,000, na dozi inaweza ikachukua labda miezi miwili, na kuna wengine dozi inaweza ikawa ya maisha yote. Kwa hivyo ni gharama kubwa sana ambazo mtu wa kawaida hawezi kuzimudu kwa kweli. Kwa hivyo tuna plani kuongeza budget kwa kiasi kikubwa kwenye eneo hili la upatikanaji wa dawa hususan kwa wagonjwa wa saratani kwenye hospitali hii. Lakini la pili, kama utaona hapa tuna jengo jipya tunajenga la kutolea mionzi. Jengo hili litafungwa ndani yake mashine mpya mbili za kisasa za kutoa tiba kwa ajili ya wagonjwa wa saratani. Na kama mashine hizo zitafungwa, manake itakuwa suluhisho la kudumu la tiba kwa wagonjwa wengi kati ya wagonjwa wanaofika kwenye taasisi hii. Na tuna mkakati wa muda mrefu wa kufunga mashine kubwa zaidi kuliko hizo mbili ambazo tunataka kuzifunga sasa. Tuna changamoto ya budget, lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza tuna bilioni 4. Bado tunaendelea kutafuta bilioni nyingine 4 ili walau tununue hiyo moja ndani ya miezi mitatu ijayo.
Sasa hivi ziko mashine ngapi?
Zipo lakini ni za zamani na zimeshachoka. Ziko mbili mashine za kizamani zilinunua mwaka 2007, 2008 na zimeshaisha uhai wake. Kwa hiyo angalau zinajikongoja kuhudumia wateja. Ndio maana tukaja na huu mradi mpya kwa ajili ya kufunga sasa mashine hizi mpya za kisasa ambazo za ngazi ya juu zaidi. Kwa maana hiyo, na kuna hiyo sasa nyingine ya juu zaidi ambayo inahitajika ambayo ni ya muda mrefu, yenyewe ni gharama kubwa zaidi. Walau hizi zinauza kwenye kati ya bilioni 7 mpaka bilioni 8. Kwa hiyo tunazo bilioni 4, tunahitaji bilioni nyingine 4 ili tuweze kufunga hiyo mashine angalau moja kwa haraka sasa hivi. Kwa hiyo tunajipanga kuhakikisha tunapata hizo bilioni nyingine 4 ili tukamilishe huu mradi unaouona hapa na ndio ambao kamati wamekuja kuangalia. Tukimalizana na hatua hiyo, tunakwenda kuongeza mashine nyingine kama hiyo upande wa pili. Nafikiri hili jengo utalitazama utaona ina nafasi ya kuweka mashine hizo mbili. Baada ya hapo, malengo yetu ya muda mrefu ni kuelekea kwenye hiyo mashine ya tatu. Na tukifika hapo sasa, naweza nikasema nipumzike kwenye taasisi hii, uwekezaji utakuwa umetosha kwenye zama hizi za serikali ya awamu ya tano.